Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Said Omar Abdullah, ni mmoja katika wanafunzi walosoma Mamburui na bado tuendelea kusoma. Niko hapa kwa ajili ya kuwapa tangazo hili. Pana channel imefunguliwa katika mtandao wa TikTok na itafunguliwa katika sehemu nyingine nyingi, ambapo kwamba kwa jina yaitwa Shababu Ahli Sunna wal Jamaa. Kikundi hichi kimependa kufungua channel kama hii kwa haja ya vijana kama sisi, haja yao ambao kwamba ni masa kuhusiana na masomo ya dini, na grupu hili litakuwa likifanya kazi kama zinazofuata. Kazi ambayo kwamba iko katika grupu hili, kwanza, pana baadhi ya masomo yatakuwa yakisomeshwa, manake ilivyoonekana haja ya watu wanavyohitaji kuwa na mudhakara katika mitandao, basi hili grupu limeamua kutengeza kikundi cha watu ambacho kwamba kitakuwa kikifanya mihadhara mbalimbali na durus mbalimbali zikishereheshwa katika channel kama hiyo, na pia masomo mbalimbali ambayo kwamba yatapatikana kama mfano tauhidi kusomeshwa ndani, na sahihi pana somo lataka kusomeshwa ambalo kwamba ni nadhani ni al-ajwibatul ghaliya na masomo mengine ambayo kwamba yataka kusomeshwa ndani. Na lengo haswa la grupu hii ni kuwafanya vijana tushikane na tuweni katika madhhabu ya kupenda usalama na amani na tuweni na akhlaqi. Na grupu hili lapiga vita kila tataruf, yapiga vita kila afkari ambazo kwamba ni za kutukana wanazuoni, afkari ambazo kwamba za kukejeli mashekhe, afkari za kukufurisha Waislamu, afkari ya kumtia kila mtu katika bid'a mpaka maswahaba pia hawakubakia, afkari za kusambazwa ambazo kwamba hufanywa kama maimamu wanne wale hawakufanya kazi yoyote katika dini, bali wanazuoni walioko sasa ndio wanazuoni ambao kwamba wakitoa kauli yafaa wafuate, hao wengine si maasumi. Kwa hivyo zile afkari unazozijua wewe zinazotembea unazoziona kwenye mitandao, hili grupu limejiandaa katika kupambana na afkari kama hizo, na lengo lake ni safi tu, ni kueneza dawa kwa njia ya amani bila ya kutukanwa yoyote, bila ya kukejeliwa yoyote. Ni Qur'ani, ni hadithi, ni akwali za wanazuoni. Langu na waomba vijana wenzangu, twendeni tukafollow lile group ambaye kwamba ahitajia kupata masomo mingi, nenda ukafollow lile group, utakutana na mambo mingi. Na kwa sasa laomba group lile basi lifikishe followers 1000 ili zile durusi zipate kuendelea kwenye grupu lile, ambazo kwamba grupu hilo utaona durusi zake kwa sasa zaendelea katika account ya Isamuddin. Nafikiri watu wafuatilizia Isamuddin account yake, pana baadhi ya durusi zimewekwa pale zatakana kuwekwa kwenye kule Shabab Ahli Sunna wal Jamaa, lakini kwa nguvu zetu na morali wetu tukaenda kufollow kule, tukifikisha watu 1000, hatuna haja watu wengi, muhimu kufikisha 1000 kupate zile yale masomo yaingiwe live, watu waingie live kusomesha, na baadhi ya masomo yatapostiwa insha Allah, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Tuungane, lengo ni kufanya da'wa kwa njia ya amani, kwa uslubu aliotufundisha Mtume, uslubu wa amani, sio uslubu wa kutukana watu, sio uslubu wa kukejeli watu. Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hao ndiyo vijana wa Kiashaira wanaojiita kwamba wao ni vijana wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, akina Saidi DJ mpiga vinanda, akina Muhsin Bute, akina Haji Upepo, kwamba hao ndio vijana wa Ahlus Sunna. Lakini kwa hakika nyinyi si vijana wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, bali ukweli nyinyi ni vijana wa Ahlul Bid'ah. Ninyi ni vijana wa Ahlul Bid'ah, na hilo ni jambo ambalo kwamba sisi hatuna mashaka nalo, na tunaweza Bainisha kwamba masufi au ashaira ni watu wa bid'a, kuanzia kwenye itikadi zao na mambo mengineyo, hasa hasa kwenye itikadi, maana msingi wa dini ni aqida. Sawa. Sasa mkimsikia huyu bwana DJ Saidi mpige vinanda, Allah muongoze katika njia ya sawa sawa, ambaye ndio aonekana kama vile yuko mbele mbele katika kundi lao hilo la watu wa bid'a, mtaona kwamba katika malengo yao makubwa ni kuipiga vita ad-da'watu salafiyya. Haya ndiyo katika malengo yao, ingawaje wanasema katika malengo yao makubwa ni kusoma na kusomesha dini, lakini katika malengo yao mengine makubwa ni kuipiga vita ad-da'watu salafiyya. Ndio maana mkiangalia kwenye maneno yake na mkisikiliza, mtaona kwamba anasema na katika malengo yao ni kupambana na fikra zote zenye kuwatukana au kuwatweza na kuwasema vibaya wanachuoni, sijui ya masahaba, kuwatiatia watu katika bid'a, kuwakufurisha watu, kwamba wana malengo pia ya kupiga vita fikra hizo. Sasa kwenye maelezo haya, muradi wake huyu bwana, wao wanakusudia kuipiga vita da'wa salafia, sawa, kwamba hawa masalafi ndio kazi yao kuwatiatia watu katika bid'a. Hawa masalafi ndio kazi yao kufanyaje? Kuwatweza maulamaa, sawa. Mmemsikia amewataja mpaka maimamu wanne, anaonesha kwamba hawa masalafi hawawasimamishii heshima, yani hawaoni hadhi ya maimamu wanne, kwamba wanawatweza maimamu wanne, na maimamu wanne wanaonekana kwamba hawakufanya chochote, ila maulama wa sasa kama mfano kina Uthaymin rahimahullah, kina Ibn Baz, kwamba hawa ndio wamefanya kazi kubwa na ndio wanaonekana kwamba ni watukufu zaidi kuliko wale maimamu wanne. Yani anaonesha kana kwamba hao masalafi ndio wenye kuitakidi hivyo, kitu ambacho sio kweli, ni kitu ambacho si kweli. Kwa hivyo wanavyodai yeye na kwa madai yake hayo, na kama ana uwezo au kama wao ni vijana sasa wanajiita ni vijana wa ahli sunna na wanajiona kwamba wana uwezo wa kupambana na masalafi na kuiangusha da'wa salafia, wajitokeze basi, wasijifiche huko kwenye TikTok. Jitokezeni, msijifiche kwenye TikTok, njooni kwenye YouTube, sawa, na katika sehemu zingine jiwekeni wazi, halafu mubainishe huo ubaya wa da'wa salafia na masalafi, kwamba itikadi za masalafi zimepotea kwa sababu kadha. Mtoe hoja na ushahidi na mtuoneshe mahala gani hapo hao masalafi wanapowatweza na kuwadogesha maimamu wanne, wakawaona kwamba maimamu wanne si kitu bwana, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, kwamba hao si kitu bwana. Wapi? Msiseme seme uongo bwana. Sisi tunawatukuza maimamu wetu wanne. Tena inawezekana sisi ahlu sunna as-salafiyun ndio wenye kuwafuata maimamu wanne kwenye aqida yao na katika mambo mengine kadhaa na katika mambo mengine yote yale ambayo kwamba yameafiki dalili. Ni sisi ndio wafuasi wa hao maimamu wanne, si nyinyi. Kwa hiyo msiseme uongo bwana, mcheni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuwakaribisha, tuwaambia karibuni, jiwekeni wazi, kwa sababu si mnaona kama sisi ndugu zenu tumepotea, sisi ndugu zenu Waislamu tumepotea. Basi jitokezeni sasa wazi wazi, mubainishe ubaya wa da'wa salafia, itikadi zao, mbainishe, mweke wazi, ili mtuongoze, mtutoe katika usalafi ambao nyinyi mnaona kama ni njia iliyopotea. Tumeelewana? Kwa hiyo tunawakaribisha katika hilo, msijifiche huko kwenye TikTok, jitokezeni. Barakallahu fikum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.